Amekutendea katika madhabahu hii, lakini usitaje huduma zingine, taja huduma ya hapa, wala usimtaje mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Mimi jina langu naitwa Ana.
Yaani umepunguza sauti yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja.
Jina langu naitwa Ana, naishi Moshono. Kuna kipindi nimepita kama wiki 2 hivi nilikuwa naumwa sana, nikampigia mtumishi simu, nikamwambia mtumishi naumwa sana. Mtumishi aliniombea nikaendelea kama vile
Au sasa hawajui ulikuwa unaumwa nini. Unajua kusema ulikuwa unaumwa sana inakuwa kama ulipata.
nilikuwa naumwa na mguu. Sikio nimeamka usiku nikakuta mguu umepoa, mguu umekufa ganzi. Ndio nikampigia mtumishi akanifanyia maombi, nikawa naenda hivi hivi, nikawa naenda hivi hivi. Juzi Jumatatu nikazidiwa, nikalala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtoto akaniambia, mama, mbona unalia? Nikamwambia silii, mguu ukiniachia tumbo linanishika, kichwa kinanishika. Sasa nikawa naumwa sana, nikatoka saa 5 usiku hiyo Jumatano nikakaa nje mpaka saa 7. Nataka nikamwambia mama moja nipeleke hospitali, nikashindwa. Mume wangu akaniambia una shida gani? Nikamwambia hamna. Nikamwambia tumbo tu linaniuma. Mguu, yani nikishusha mguu hivi unafikiri moto unapita. Kiuno kikawa kinauma, mgongo unauma. Nikasema nini imenishika hii leo? Maana sijai kuumwa na ugonjwa kama Jumanne. Nikakuta mtumishi amenipigia, ilikuwa ni saa 3. Saa 4 ndo naamka. Akaniambia leo uje hudumani. Nikamwambia nakuja. Mtumishi alipofanya ile maombi, mguu umepona mpaka sasa hivi. Maana ulikuwa unaniuma kuanzia hapa mpaka hapa, kuanzia mpaka hapa hivi, kichwa kinaniuma, yani nilikuwa nina sijui na magonjwa, sijui ni mapepo, sijui ilikuwa nini, lakini nimepona, siumwi tena. Amina.
Sasa hivi umepona. Umepona kwa hiyo.
Mtumishi, nimepona kabisa, hamna kitu kinaniuma.
Nasema umepona. Hebu nyanyua miguu hivi tu. Hebu kimbia basi. Safi rafiki yangu. Tajiri huyo. Unaona hiyo? Tajiri huwa wakimbiagi sana. Ngoja mama, tajiri hawakimbiagi sana, wanafanya tu. Unaona hiyo? Shauri ya pesa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Njoo rafiki yangu, njoo, njoo. Njoo hapa nikuombee. Alikuwa anaumwa mpaka akakata tamaa. Unajua akasemaje, mtumishi nakufa nini? Nikamwambia hofu bwana, usiache mali yako. Weka mkono hivi. Ile binti yako iko wapi? Weka mkono tu hivyo. Baba, katika jina la Yesu, nahamisha ugonjwa, narudisha kwa